Yes, hii ni JAhctive TV. Asante kwa kuwa mwanafamilia, asante kwa kusubscribe channel hii, lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe ili uendelee kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na za kiburudani ambazo bado tunaendelea kuziweka katika channel hii. Lakini kwa sasa tunakusogezea taarifa kutoka ndani ya kikosi cha Young Africans. Kama tunavyofahamu, kimeweka kambi Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa mashindano, lakini kubwa zaidi kuelekea katika siku ya mwananchi tarehe 6 ya mwezi huu, na mambo mengi kweli kweli yatakwenda kufanyika ikiwemo utambulisho wa wachezaji mbalimbali. Jambo kubwa na maswali mengi ambayo yanaulizwa ni kuhusiana na wachezaji wa kimataifa waliopo ndani ya kikosi cha Yanga, huku maswali yakiwa ni mengi kweli kweli kuhusiana na sakata la Yacouba Songne ambaye bado anaonekana kwenye kikosi hicho na akiendelea kufanya vyema zaidi katika michezo mbalimbali ya kirafiki ambayo Yanga wameendelea kucheza. Mpaka kufika leo hakuna taarifa yoyote ya uongozi kufikia makubaliano ya kuachana na Yacouba Songne, na hii sasa inatoa dira ama taswira rasmi ya kuona kwamba Jesus Moloko kutoka DR Congo ana wakati mgumu kwelikweli, kwa sababu inaonekana huenda akaachwa ndani ya kikosi hicho na Yacouba Songne akaendelea kusalia katika kikosi hicho cha mabingwa wa ligi kuu ya soka ya NBC. Awali Yanga ilitoa taarifa ya kuachana na nyota wake wa kimataifa Chico Ushindi wa Kubanza ambaye alirudishwa TP Mazembe, lakini swala la Yacouba Songne alisema litashughulikiwa ama litajadiliwa kutokana na kwamba alikuwa ana mkataba bado na Yanga, lakini bado alikuwa na majeraha ya muda mrefu, jambo ambalo lilikuwa linapelekea sasa kocha kutokujua kiwango chake halisi, na wakasema bado ataendelea na mazoezi ili aendelee kumuona anakuaje. Wakiona wanaweza kufikia makubaliano ya kuachana basi litaafikiwa hilo, lakini mpaka tunavyozungumza hii leo, ikiwa imebaki siku 2 peke yake kuelekea tamasha la wananchi ambapo wachezaji wa kimataifa watatambulishwa, bado hakuna taarifa rasmi ya kuachwa kwa mchezaji Yacouba Songne, hali ambayo inafanya sasa Yanga kuwa na wachezaji 13 wa kimataifa kunako kikosi hicho, na wakati idadi ya wachezaji wanaotakiwa ni 12 peke yake. Yanga walisema suala la Yacouba linashughulikiwa, lakini bado imeonekana ni kimya na mchezaji huyu bado akionyesha performance nzuri kunako uwanja wa mazoezi. Hii itakuwaje? Tunafahamu kabisa kwa sasa Yanga ina wachezaji 13 wa kimataifa akiwemo Djigui Diarra, goalkeeper huyu kutoka Mali, lakini pia beki Lomalisa Mutambala Joyce, lakini pia Yannick Bangala Litombo, Khalid Aucho daktari, lakini Juma Shaban, bila kusahau pia Fiston Kalala Mayele, Jesus Moloko, lakini pia wachezaji mbalimbali Stephen Kiazizi, Bernard Morrison, Lazarus Kambole naye pia yumo, Gail Bigirimana yumo, Heritier Makambo Ebeneza naye yumo, lakini pia Yacouba Songne naye ni miongoni mwa wachezaji nyota wa kimataifa ambao wapo katika kikosi hicho cha Yanga. Sasa maswali yamekuwa ni mengi juu ya nyota huyu, itakuwaje? Je, ataendelea kusalia hapo ama Moloko ataondoka kumpisha Yacouba Songne kwa sababu ameonyesha kiwango kizuri mazoezini? Maswali ni mengi, nasi tunaendelea kulifuatilia, tutaendelea kukujuza kuelekea pia kilele cha wiki ya mwananchi, nani na nani ambao watatambulishwa kunako Yanga Day ama tamasha kubwa la siku ya mwananchi tarehe 6 siku ya Jumamosi. Hakikisha unaendelea kuwa karibu katika channel hii, we like, share na comment, subscribe pia ili uendelee kuwa mwanachama na mwanafamilia ambaye utahabarika na taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na za kiburudani. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.